Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza, sifa njema zote zinastahili kuabudiwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, anayeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Pia tunamshukuru kwa kuweza kutupa afya tukiwa wazima na heri. Basi tutakie wote rehema hizi Mwenyezi Mungu, tumshukuru kwa kutupa afya nzuri na kupumua katika siku ya leo. Basi kama kawaida huwa tunaendelea na mada na masomo mazuri au madrasa ambao tunapata kupitia mtandao wa kijamii ambao ni YouTube. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi pia tukiwa na afya. Basi inshallah tuko pamoja, endelea kutega masikio vizuri. Leo mbele yetu utaona nimekuletea boksi au udi ambayo inaitwa Flora. Udi huu ni udi wenye maajabu mazito. Nitauzungumzia udi, zipo aina nyingi na kila udi una kazi yake, una mambo yake, sio mradi tu unaona ni udi zimetengenezwa, lakini zina matumizi, kwa kuwa utakuwa na uelewa mtosha au utakuwa na elimu ambao unaweza ukajifunza au elimu ambao Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia, basi unaweza ukawa na uelewa. Usione udi zinachomwa tu basi ukachukua kwamba ni marashi tu basi, lakini ujue yapo kitiba pia ni dawa. Sasa leo nataka nikufundishe kama una mtu ana majini au hana majini, unataka kujua kama ana majini, basi kanunue udi unayoitwa Flora. Kwa Kiingereza wanaita Flox Incense, lakini kwa Kiswahili tunasoma Flora Udi. Sasa leo nikufundishe maajabu ya Flora Udi, na pia nitazungumzia masuala hayo vizuri na uweze kutega masikio. Kanunue udi wako vizuri, toa manani yake, maganda yake menyua vizuri, tengeneza kama unga, basi weka kwenye maji, koroga kidogo, mpe yule mwenye unahisi ana majini, utaona hali yake itakapobadilika. Kama ni majini kweli, utaona hali yake itabadilika. Pia unaweza ukachoma udi huu ndani ya nyumba, kama na majini lazima atapanda na lazima atapata shida sana, na kama ni mchawi katika nyumba hiyo hawezi akakaa katika ndani humo akavumilia kwa muda hata wa dakika 10. Kama kuna mchawi katika nyumba humo, ukichoma udi huo hawezi akavumilia hali ya huo udi, kwa sababu una athiri mtu mwenye matatizo mabaya au mashetani mabaya au majini. Kama ni kweli mtu ana majini, basi fanya hivyo, na pia pendelea kuchoma katika nyumba yako. Kama wewe nyumba yako inasumbuliwa na wanga, wachawi, vitu vibaya vibaya, mchawi anaogopa udi vibaya mno, hawezi akakaribia ambapo kuna udi kama huu, basi unamdhuru mchawi yule. Kama nyumba yako inaingiliwa na wanga, basi hii itakuwa tiba yako. Ikifika usiku, chukua udi wako, choma vizuri kama huu nilioonyesha hapa, basi inafukuza mashetani mabaya, inafukuza majini mabaya, inafukuza vitu vibaya, pia inafanya kuita malaika. Pia ukifanya udi wako na uchoma, unaomba maombi yako, maombi yako yanachukuliwa vizuri, yanapokelewa vizuri bila shida yoyote ile. Jaribu kufanya huduma hii na utaona mafanikio yake. Pia kama una mikosi, jaribu kutumia udi wa Flora kuogea. Unakata vizuri, unatengeneza magamba, unachanganya vizuri, unatumia kuoga. Pia unakusaidia wewe katika masuala yako na kukuondoshea balaa. Na pia ukichanganya na baadhi ya dawa, ukachukua mti kama huu nilivyowatajia, ukatafuta na muosha fedha au mkubichingero au ukatafuta mliliwa, vitu hivyo ukawa navyo, kwa unachanganya pamoja na mtama mweupe, basi tumia kuoga na mambo yako yatafunguka, kazi zako, biashara zako, mvuto kwa watu, kukubalika na kupendwa na watu, kuheshimika katika kazi, kuomba kazi na kupewa unachokitaka kwa uwezo wa kutumia udi. Una mambo mazito sana, mambo makubwa. Pia udi huu kama nilivyoeleza, una masuala mazuri na una mambo mazito sana katika tiba, na harufu yake ni nzuri pia kwenye masuala mbalimbali. Pia ni vitu ambavyo ni vizuri zaidi unachomea kama una majini, basi ni vitu ambavyo vinaweza vikakujulisha kutumia udi. Una mambo mazuri sana mazito. Basi rizika na machache niliyowafundisha leo. Udi Flora ni udi mzuri na mambo mazuri mazito. Pia kama unafanya maombi yako, basi penda kutumia kuchoma udi huu na utakufungulia masuala yako vizuri na atenda vizuri na mambo yako yatanyoka vizuri kama nilivyokueleza. Basi hiyo ni ishara. Namba zangu za simu 0745382890, ambaye nimeletea habari hizi ni Dr. wenu Sharifu Sharifu, tiba asili. Basi unaweza ukanipata WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890, au Imo au Instagram au Facebook Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Basi unaweza ukanipata katika hizo namba za simu. Ukiwa na tatizo, ukiwa na mgonjwa, ukitaka kujifunza masomo mengi.
Elimu nyingi, basi tembelea ukurasa wangu au fanya mawasiliano na mimi, hata kama uko mbali na uwezo wa kukusaidia na ukapona. Nasaidia watu wengi na wanafurahia, wako mbali sana, lakini niko Tanzania na nafanya mambo yanakuwa ni mazuri kule, kwa sababu uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekupa unafanya kitu kinakuwa cha kweli. Ndugu yangu, jaribu kama umezunguka huko na huko hujapata mafanikio, njoo kwangu kwa uwezo wa Allah atakusaidia na utapona kulingana na elimu yangu ambayo Mungu amenipa. Hata kama ni ndogo, basi naitumia vizuri kwa ajili ya kuwafaidisha na nyie inshallah.